Wilaya ya Karatu, lango kuu la kuingia na kutoka katika hifadhi za Serengeti na Ngorongoro. Ni kwa dhana na maana hiyo, uchumi wa eneo hili kwa kiasi kikubwa umetajwa kutegemea biashara ya utalii, lakini kwa sasa mambo ndivyo sivyo.
Kutokana na Karatu kama mji wetu ni mji wa kitalii, na kwa sehemu kubwa watalii huwa wanapita hapa kama njia panda labda kwenda Ngorongoro, kutoka Ngorongoro kwenda Serengeti, wakirudi kwenda Manyara na sehemu zingine. Kipindi hicho hawakuwepo kabisa. Kwa ule mzunguko, hata wale wengine walikuja kufanya, walikuwa na kuja kupata mahitaji pale kwetu, tulikuwa tunakosa kwa sababu hata mizunguko yao nafikiri huko walipokuwa ilikuwa haipo tena.
Mimi nilikuwa na biashara ya supermarket na tunategemea wateja wetu wakubwa ni mahoteli. Sasa hoteli nyingi zimefungwa mpaka sasa hivi, nyingine ambazo mimi walikuwa ni wateja wangu hazijafunguliwa. Kwa mimi nimeumizwa kweli kiuchumi, kwa sababu bidhaa nilizonunua ziliharibika, hata nikashindwa hata kulipa chumba, nikashindwa hata kulipa wafanyakazi.
Hali hii imeenda mbali zaidi na kuathiri ulipaji wa ada mashuleni, na hapa wamiliki wa shule wanakuja na mbinu mpya ya kudai ada hizo.
Our school is situated in northern circuit, with the area which depends much on the tourist industry. So COVID-19 has affected much this area. As a school, in cooperation with the parents, we have extended them the time for paying the school fees. That's why you see up to now we are going to close the school. Some of the parents haven't finished paying their school fees.
Kuna wazazi walikuwa na madeni ya nyuma, na sasa tulikuwa tumeanzisha mfumo kwamba tusiwalenge zaidi kuwadai, ila tuwape tu maelekezo. Kama kuna mzazi ana shida, anaweza akaja shuleni tukaongea naye akatupa muda, au kuna wengine pia walikuwa wanajitolea vitu mbalimbali, kama kuna wengine walikuwa wanaleta kuni badala ya malipo, kuna wengine walikuwa wanaleta mahindi badala ya malipo. Kwa hiyo ilikuwa hivyo kurescue ile hali ya uchumi.
Kutoka wilayani Karatu mkoani Arusha, Doto Kadoshi, ATV saa 1.